Kila mmoja aking'ang'ania lake, huyu aseme hili, huyu aseme hili, huyu bwana tuingie barabarani, tuingie barabarani tukaandamane tarehe 9, huyu aseme hivi, huyu aseme hivi. Mwisho wa siku tunaweza tukajikuta tumeharibu nchi yetu wenyewe. Na kadri tunavyogombana na wale maadui wa nje nao wanapata nafasi ya kuingia. Juzi nilikuwa mahala, nilikuwa naongelea kuhusiana na ile ripoti ya CNN. Yule mwandishi anaitwa Larry Madowo ameandaa documentary maalum akielezea matukio ya Oktoba 29. Oktoba 29 yaliyotokea, documentary maalum. Sitaki kuzungumzia sana, kila mmoja anajua. Lakini documentary ile ikawa inarushwa BBC, inarushwa CNN, inarushwa sehemu mbalimbali. Ukiangalia katika picha ya nje unaweza ukaona kama vile ni mtu anatutakia mema, anatupenda. Lakini unajiuliza, mbona kule Gaza wamekufa watu zaidi ya 100,000? Mbona hatukuona huyu akiandaa documentary? Gaza kule wamekufa zaidi ya watu 100,000. Mbona hatukuona hao wameandaa documentary wakiwa wanaelezea unyama uliofanywa na Waisraeli kule? Sudani, mbona hatuoni documentary? Kwa nini huyu kaandaa documentary afu anaamua kuiachia kwenye vyombo vya kimataifa, vyombo vya mabeberu? Tunapozungumzia geopolitics, hizi siasa za kidunia, yani kila taifa linakuwa na adui wa ndani na wa nje. Kila taifa. Tanzania ni taifa lakini pia lina maadui wa nje. Lakini adui wa nje hawezi kupata nafasi kuingia ndani, lazima kwanza atafute watu wanaoweza kupasua ndani ili yeye apate upenyo wa kuingia. Gaddafi wakati anakuja kuondolewa katika nchi ya Libya, anakuja kuuawa na wanakuja kufanya yale maharibiko katika nchi ya Libya. Unajua yale hayakuanza from nowhere tu kwamba Marekani ilikuja ikavamia tu. Hayakuanza hivyo. Kuanza kuhamasisha, mfano sasa hivi hapa yule Mange Kimambi anavyohamasisha watu, ingieni barabarani tarehe 9 mkaandamane. Libya ilikuwa hivyo hivyo. Nyie vijana wenzangu pengine mtakuwa mjui. Libya ilianza na binti mmoja wa Kilibya aliyekuwa anaishi nje, nadhani itakuwa Uingereza. Yule binti ndo alianza kutengeneza ushawishi kwa vijana wa Kilibya kwamba wanaongozwa kidikteta. Maisha yale wanayoishi hawakustahili kuishi maisha yale, kwamba nyinyi mnaonewa, mnaongozwa kidikteta, hakuna demokrasia katika nchi yenu. Libya neno lilokuwa linatumika demokrasia, kwamba Libya hakuna demokrasia, ulikuwa ni udikteta. Hii propaganda hii ndio iliyokuwa imeenea Libya. Tanzania propaganda yetu waliokuja nayo haki. Libya ilikuwa demokrasia.